Karibu tena rafiki yangu mtazamaji ambaye unatutazama masaa haya. Tuko hapa katika tukio la Imba kwa Akili. Niko na rafiki yangu hapa, tutaenda kumfahamu jina lake na pia ataenda kutueleza mambo machache kuhusu Imba kwa Akili. Anaelewa nini maana ya Imba kwa Akili na atatueleza pia anafaidika na nini katika Imba kwa Akili. Rafiki yangu, habari?
Salama za kwako.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Vashti Sanga.
Vashti Sanga. Okay, Vashti, nilikuwa nauliza nini maana ya Imba kwa Akili? Yaani wewe kama wewe unaelewa nini maana ya Imba kwa Akili? Kwa sababu kila mtu anaelewa namna yake nini maana ya Imba kwa Akili. Naomba kusikia kutoka kwako, unaelewa vipi kuhusu Imba kwa Akili?
Okay, yani jinsi ambavyo naichukulia Imba kwa Akili ni kama ministry ambayo inatusaidia vijana wengi sana katika uimbaji. Yani I think ni sehemu ambayo imetupatia experience kubwa sana katika uimbaji. We meet with different people, tunajifunza mambo mengi. Yani kwa Imba kwa Akili kwangu, yani it means a lot kiasi kwamba siwezi kuelezea yani ile.
Okay. Lakini pia tunakuwa tunajifunza vitu vingi, lakini sasa wewe kama wewe umefaidika na vitu vya aina gani ambacho kinakufanya wewe mpaka umefika hapa, unachokipenda sana mpaka kimeweza kukushawishi kuweza kufika katika siku hii ya leo katika tukio hili la Imba kwa Akili?
Okay, kwanza mi napenda mziki. Napenda mziki sana kupita maelezo. Kwa hiyo Imba kwa Akili imeniwezesha kwamba yani imenisaidia kiasi kwamba na experience mziki mpya kila siku. Kwamba leo nitaona test ya Warwanda kama event iliyopita wa Rwanda wa nini. Hivyo nikitoka hapo nitasikia acapella. This year wamekuja ndo na kama hivyo wa Zambia. Yani wa Zambia my favorite kabisa kwa sababu mimi naimba acapella. Yani that's everything. Yani hiyo ndo ikanifanya niwe motivated kuja. Kwa hiyo Imba kwa Akili yani ni kama inapanua mziki. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaimba au anapenda mziki ni rahisi kufika ajifunze, unaelewa? Kwa sababu kila siku tunajifunza. Unapoimba huwezi kusema unaelewa. Yani kila siku tunajifunza. Kwa hiyo ni kama Imba kwa Akili inatufundisha. Kila siku tunapata experience mpya. Yeah, yani mimi Imba kwa Akili inasaidia hivyo. Naweza.
Okay, asante sana. Lakini pia wewe ni mwimbaji?
Yeah, naimba kikundi kinaitwa Revived.
Unaimba kwaya gani? Okay. Nashukuru sana. Sasa naomba tuachie ujumbe vijana ambao wanatusikiliza na kututazama. Unaachia nini ujumbe katika siku ya leo?
Jamani vijana, Imba kwa Akili imeanza muda na inazidi kuwepo. Kwa hiyo mi I suggest tuzidi kuja. Tuzidi kuja. Yani tupende kujifunza, tupende kuona mambo mapya. Tusikae na mziki wetu tu wa Tanzania tukaridhika. Tuone kwamba tunahitaji kujifunza upya. Alafu pia inatusogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo I suggest vijana wengi wawe wanakuja, wajifunze mambo mapya.
Okay, nakushukuru sana na uwe na siku njema na ubarikiwe. Asante sana, na hapo ndipo tunapoishia mwisho wetu wa siku hii ya leo, na Mungu aweze kukubariki. Karibu.